Nchi za Umoja wa Ulaya zinataka Umoja wa Ulaya ambao utaweza kusimama mbele ya Donald Trump. Nchi hizo za Umoja wa Ulaya zinataka kuona ziko juu ya Marekani na zipo juu ya rais huyo mpya wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, hii ni kauli iliyotolewa na Ujerumani na Ufaransa zikisema utawala mpya wa Marekani utaleta changamoto, lakini Ulaya inapaswa kuwa imara kusimamia maslahi yake. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wamekubaliana kwamba nchi zao zinapaswa kuchukua hatua ili kuwa na Ulaya iliyokuwa imara. Viongozi hao wawili wametoa msimamo wao katika mkutano wao wa pamoja mjini Paris siku chache baada ya Donald Trump kuingia madarakani kwa mara nyingine tena kuiongoza Marekani. Viongozi hao wawili wamefanya mazungumzo siku ya jana, siku ya Jumatano ya Januari 22, na kisha kukutana na waandishi wa habari katika ikulu ya Elysee. Na kwenye mkutano huo, Kansela Olaf Scholz alisema uongozi mpya wa Marekani utaleta changamoto kubwa na kwa kiasi kikubwa hilo limeshaonekana wazi wazi. Lakini amesisitiza juu ya umuhimu wa Ulaya kubakia imara katika ulimwengu unaobadilika. Kwa upande wa Bwana Macron, amesema nchi za Ulaya zikiwemo Ufaransa na Ujerumani, huu ni wakati wanapaswa kuyalinda mamlaka yao kutokana na kurejea madarakani kwa Donald Trump. Kwa kuwa sasa utawala mpya nchini Marekani umeshaingia madarakani, ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine kwa Ulaya na kwa mataifa yetu mawili kuchukua majukumu yetu kikamilifu katika kuimarisha umoja, nguvu zetu na mamlaka ya Ulaya. Ulaya ambayo itazingatia mahusiano na Marekani, lakini ambayo pia itafanya namna ya kuyazingatia maslahi yake na kuyatetea kwa misingi na maadili yake. Rais huyo wa Ufaransa ametia msisitizo kwamba Ulaya hivi sasa inahitaji kuwa imara zaidi kupambania maslahi yake, na juu ya hilo amezungumzia umuhimu wa kuunga mkono sekta ya utengenezaji magari, chuma na viwanda vya kemikali, miongoni mwa biashara nyingine za barani Ulaya. Msimamo wa Kansela Olaf Scholz ni kwamba Ulaya haitokuwa waoga na kujificha, badala yake itasimama wima na kuwa tayari kuwa washirika imara. Ulaya haitojiweka nyuma na kuwa waoga, bali itakuwa washirika walio imara na wenye kujiamini. Kwa misingi hii tutafanya kazi vizuri pamoja na Marekani na rais mpya wa taifa hilo. NATO ni mfadhili mkubwa wa usalama barani Ulaya na katika mahusiano na Marekani. Katika miaka hivi karibuni sisi Ulaya tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa pamoja na kuimarisha nguzo hiyo ya Ulaya ya NATO, anasema rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Scholz amekumbusha kwamba Ulaya na Marekani zinafunganishwa na historia ya muda mrefu ya urafiki na ushirika ambao ameuita msingi imara kwa mahusiano ya baadaye. Lakini pia akasema Rais Trump tayari ameshatangaza hatua kadhaa kwenye sera yake, hatua ambazo Scholz amesema Ulaya itazitathmini kwa kina kwa pamoja. Hata hivyo, Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amesema kwamba katika nyakati ambazo NATO haitamudu kile anachokihitaji Bwana Donald Trump ni katika kuongeza bajeti kutoka 2% ambayo pia baadhi ya mataifa wameshindwa hadi 5% ya bajeti katika ulinzi, na hivyo wakati huu wanaona kuna ulazima wa kuweza kushirikiana kwa pamoja baina ya mataifa ya Umoja wa Ulaya ili tu kuwa na nguvu za kuweza kuishinda Marekani ya Donald Trump. Lakini je, hili litawezekana? Una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.